Mwenyezi Mungu anasema hivi: ewe mwanadamu, hakika yako wewe muda wowote ambao unaniomba na muda wowote ambao una matarajio nami, basi nitakupa matarajio yako na sina khiana ya kukunyima maombi yako. Muda wowote, wakati wowote ukienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, milango yake iko wazi. Kwa marajautani wa da'autani, ukinitarajia, ukiwa na raja, ukiwa na hope, mimi nitakuhakikishia matarajio yako yote na yatimiza, na maombi yako yote unayoniomba na hakikisha kwamba naitikia, na wala sitojali kitu chochote. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau balagha dhunubuka anana sama, lau dhambi zako zitaenea zifike mpaka mbinguni. Anana sama, yani mawinguni au hata mbinguni, zianzie chini mpaka juu, kutoka katika sehemu uliyokanyaga mpaka upeo wa macho yako. Lau balagha dhunubuka anana sama, kama yatafika madhambi yako upeo wa macho yako huko juu mbinguni kutoka ardhini, lakini thumma astaghfartani, pamoja na dhambi zako kuwa nyingi kiasi hicho, lakini wewe ukaniomba msamaha ukastaghfiru, basi la ghafartu lak, na mimi nakuahidi kwamba dhambi hizo zilizokuwa nyingi kiasi hicho nitakufutia, nitazisamehe. Sehemu ya mwisho ya hadithi hii ndiyo inamaliza kabisa matatizo yako ya kufikiria kwamba mimi sina msamaha. Allah anakuambia, ya ibna Adama, ewe mwanadamu, lau ataitani biqurabil ardi khataya, wacha hilo nililotaja huko nyuma, kama utaijaza hii ardhi yote makosa na madhambi na maasi, wewe mwanadamu, yani acha wanadamu wote, wewe peke yako dhambi zako zimejaa ujazo wa ardhi hii tunayoishi. Thumma laqitani, kisha ukakutana nami, walam tushrik bi shay'a, na hukunishirikisha mimi na yeyote yule awaye, la ghafartu lak, na uwezo wa kukusamehe madhambi yako yote. Hapa tunasomeshwa jambo moja kwamba Mwenyezi Mungu kumbe hana haja ya kumwadhibu mtu, ni mtu mwenyewe huwa anaitafuta ile adhabu ya Allah, anakutafutia sababu akusamehe. Ndio maana Ibilisi alipokuwa na hiwar bainahu wa baina Allah, yauma an umira an yasjuda li adama falam yasjud, alimwambia Mwenyezi Mungu, wa izzatika wa jalalik, na apa kwa nguvu zako na utukufu wako wewe Mwenyezi Mungu, la ughwiyannahum ma damat arwahuhum fi ajsadihim, na apa hawa wanadamu ambao baba yao ni huyu aliyesababisha mimi nimelaaniwa, na apa na mimi nitawapoteza, nitawapoteza maadamu wako hai, roho zao zimo katika viwiliwili vyao, nitahakikisha na mimi ninawaingiza katika kundi la waliolaaniwa. Aliapa hivyo Iblisi, na naam, kazi hiyo anaifanya kutokea wakati huo mpaka sasa hivi. Ndio maana milango yote hii kuwa wazi, lakini mwanadamu wala hashughuliki. Pamoja na kupigiwa kelele tubu tubu tubu, bado unaona kama maanake hajafanya dhambi yoyote, anaongeza na mengine, anakufa hakutubu, kwa sababu Ibilisi kaahidi kwamba wallahi, kwa uwezo wako wewe Madamat arwahuhum fi ajsadihim la ughwiyannahum, nitawapoteza kwa nguvu zako, kwa uwezo wako. Na Mwenyezi Mungu akamwambia, ikiwa wewe unaapa kwa nguvu zangu na uwezo wangu kwamba utawapoteza, wa izzati wa jalali, na mimi naapa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, la astaghfiranna lahum madamu yastaghfirunani, na mimi nitawasamehe makosa yao unaowapoteza wewe ukawasababishia, maadamu wananiomba msamaha. Wewe wapoteze na mimi kupotea kwao na mimi nawasamehe. Sasa kazi yako wewe ni kupoteza, kazi yangu mimi ni kuwakubali msamaha maadamu wananiomba msamaha. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi. Sasa kila mmoja afanye kazi yake. We kaendelee na kazi yako ya kuwapoteza, na mimi kazi yangu ya kuwasamehe maadamu wanaomba msamaha inaendelea. Ndugu zangu, huyo ndo Mola wetu, huyo ndio Ghafurur Rahim aliyetupa nyenzo zote na hali zote za kutaka kutusamehe makosa yetu. Lakini sasa kuna mambo mengine Mwenyezi Mungu ametutanabaisha kupitia kwa mtume wake, kama hili jambo la mwisho, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kama utaijaza dunia yote maasi lakini ukafa ukakutana nami hukunishirikisha, umekufa huna dhambi ya shirki, ambayo katika visiwa vyetu hii shirki imekuwa kama vile juisi ya mua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo dhambi anayoichukia kuliko zote. Anakuambia Allah, ukinijia huna shirki basi nitakusamehe pia. Uwezo wa kukusamehe uwezekano ni mkubwa kabisa, maadamu hukunishirikisha. Allah. Ndugu zangu, hadithi ya Abu Huraira katika yale aliyoyasimulia Al-Imamu Tirmidhi katika suala zima la kumwomba Allah, Mtume anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, wakati mkistaghfiru, mkimwomba Mwenyezi Mungu chochote katika dua zenu, hakikisha kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu huku ukiwa na yakini kwamba utakubaliwa dua zako. Hili ni jambo muhimu sana katika toba tunazoziomba na istighfar na dua. Niaminini ndugu zangu, tunavyosema kwamba miongoni mwetu wengi wetu suala la kuomba tunalifanyia mchezo. Hata tunaposema sasa jamani tuombeni, watizameni watu katika seriousness ya maombi yao. Mwingine mikono ameweka hivi, mwingine ameweka hivi, mwingine manake hayupo kabisa. Lele tunaomba dua, muangalie tu mtu ile body language, ule mwili wake namna ulivyo. Niambieni ukweli, kama litakuja tajiri mmoja hapa sema jamani, nimekuja na mihela, sasa anayetaka aombe tu nitampa. Tutaomba vipi? Tutaomba vipi hizo hela? Tutavurugana msikiti huu, nusu yake wanaweza wakafa. Yuko serious mtu, yaani umekuwa serious kiasi cha kumuua mwenzako. Kwani watu wangapi wanakufa katika kugombania michele? Mtu amekosa kiungo katika kuvurugana kwa sababu fulani anatoa mchele wa zakatul fitri. Mtu kagongwa na gari kwa sababu ya nini? Kukimbilia na yeye apate katika vile ambavyo vinagawanywa katika mambo ya kidunia. Yuko serious katika maombi yake. Lakini ukija kwa Allah, Rabbana atina fid dunya, hata ukiuliza ulikuwa unaomba dua gani, hawezi kuelezea. Umeswali umemaliza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fanya observation wewe, siku moja nenda msikiti wowote, ukimaliza kuswali salatul maghrib, waulize kama watu wawili watatu, Imam kasoma sura gani leo baada suratul Fatiha? Ukipata jibu sahihi njoo niambie kama mimi muongo.
Jinsi ya watu wala hawapo. Ndio maana wengine wanakosea wala hasahihishwi, anachanganyikiwa katika sura, hakuna mwenye kumtoa katika hiyo attention, haipo, si katika swala, kuja katika maombi ndio kabisa kabisa. Tumepatwa na nini kweli? Hiyo ndo yakini ya kumwomba Mwenyezi Mungu.